Wakazi wa Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, walalamikia ukosefu wa dawa hospitalini, huku baadhi yao wakisumbuliwa na maradhi ya macho yanayoaminika kusababisha upofu kutokana na matumizi ya maji ya chumvi. Kwingineko, katibu mkuu wa elimu ya utafiti Daktari Beatrice Inyangala ametoa wito kwa vyuo vikuu kuzingatia matumizi ya teknolojia na mifumo bunifu ili kuwezesha maendeleo nchini. Haya na mengine mengi ni kwenye mseto wa kaunti.
Baadhi ya wakazi wa Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, wanataabika baada ya kukumbwa na maradhi ya macho yanayosababisha upofu, hasa kutokana na matumizi ya maji yenye chumvi katika eneo la nusu kame. Wakati wa kambi ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na mbunge Geoffrey Ruku, wakazi wengi walipatikana na shinikizo la damu na presha ya juu. Ruku alitoa wito kwa waziri mpya wa afya kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa huduma za afya kwa wote.
Kuna changamoto katika sekta ya afya katika nchi yetu ya Kenya. Ile mpango ya universal healthcare lazima aishikilie sawasawa. Ile mpango ya social health insurance fund lazima aishikilie sawasawa, na aone ya kwamba hii mpango imepangwa kwa njia ambayo inayopaswa.
Kwingineko, katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Inyangala ametoa wito kwa vyuo vikuu kuzungumzia ubunifu wa teknolojia. Akihutubia sherehe ya mahafali ya 25 katika chuo kikuu cha Mount Kenya, alisisitiza kujitolea kwa wizara katika kukuza mazingira ili kupanua biashara na kuboresha mfumo wa ubunifu.
I urge all Kenyan universities to strive towards registering on the United Nations Academic Impact Platform so that we can double our initiatives aimed at achieving the United Nations Sustainable Development Goals.
Hatimaye katika kaunti ya Kakamega, watu wenye ulemavu katika kaunti ndogo ya Navakholo watanufaika na vifaa kutoka kwa miradi ya kitaifa kwa watu wenye ulemavu nchini NFDK, ambao umetoa vifaa vya biashara kwa watu 21 wanaoishi na ulemavu katika eneo hilo. Katika hafla hiyo, afisa anayesimamia mradi huo Amos Okeo Mkenye aliwasihi watakaonufaika watumie vifaa hivyo ili kujiingizia mapato na kusaidia familia zao.
Leo tumesaidia watu 21 na vifaa mbalimbali kama ya saloon, welding toolkit, carpentry na hata ya livestock check in form of checks. Tumesaidia watu 21 na vifaa za worth 800,000. Tumefurahi sana hapa Navakholo, turn up was so good, wamekuja karibu watu wote, na tunaomba wale wamepewa hivi vifaa, tafadhali tunaomba watumie vizuri.
Joylin Akware, Runinga ya KU.